Baba, shikamoo.
Marhaba.
Mzima.
Mzima kabisa afya.
Mimi naitwa Asinate toka Sheikh Katoto TV, sijui kwa majina unaitwa nani?
Naitwa
Mahamudu.
Hussein Mkoa.
Kuna swali nataka nikuulize baba yangu. Kuna wanaume ambao wanapigwa na wake zao au wapenzi wao, lakini wanaficha.
Sasa unajua hiyo sehemu inaweza ikagawanyika labda pengine sehemu mbili mpaka tatu. Kwa sababu kuna wanaume wanaweza kaa anapigwa na wake zao, pengine labda anapenda. Alafu kuna mwingine naye anapigwa na mke wake, pengine labda naye ni wale wa kufugwa. Sasa hatuwezi kuelewa, labda hapa tunazungumzia yupi, yule ambaye anampenda mkewe tu na anafanya shughuli zake, akirudi jioni anakung'utwa, anashikwa miguu. Maana kuna wengine akirudi jioni anashikwa miguu hivi, anakung'utwa, pesa zinampita huko shilingi shilingi. Aachiwi hata chenji moja ya kuondoka nayo nyumbani. Sasa mtu kama yule pale anawezekana akawa anapigwa na mkewe kwa sababu ya mapenzi, katulia kapenda. Alafu kuna yule anakuja naye anafugwa ndani, kwa maana kwamba mwanamke atoke aende akafanya kazi yake, akija huko nini katulia, kakuta hayupo, anakuja anamtia vibao. Maana lazima akupige. Mtu anakununulia suruali, anakununulia chakula, anafanya nini? Si lazima anaweza akakupiga na kukupiga. Sasa hapo sasa sijui tunazungumzia ambaye amependa mkewe mwenyewe nyumbani kawa kama mzigo ama kitu gani.
Kwani baba, kuna mwanaume ambaye akirudi nyumbani suruali na inamshika kung'utwa la zote na anapigwa vile vile?
Ai. Ai. Wewe mwana. Mbona tuko wengi wa aina hiyo?
Hey.
Subutu. Akwambia nani? Wewe nakwambia kuna watu humu ndani nyumba zinaficha hiyo.
Hey.
Aya. Nyumba zinaficha mambo mengi humu. Kwani vile unafikiri vile kujengwa nyumba unafikiri tu kuna siri mule ndani zinatokea. Kuna mwanamume akirudi nyumbani kishatoka kupiga tofali lake kishachoka, karudi nyumbani na shilingi 15,000 yake 20, sio maana yake? Yaani yeye akiingia ndani mwanamke kasimama anaambia lete mshahara uliopata. Kwa maana hawezi kutoa mwenyewe mfukoni. Lazima mama atie yeye mikono mfuko wote.
Anasali.
Inavuliwa suruali ile pale alafu inapitishwa namna hii. Akishindwa kukusimamisha miguu chini, miguu mikono chini, miguu juu, kwa maana zile chenji zipite zenyewe humu kwenye suruali hujaivua, basi lazima ile ikivuliwa ile itatingishwa namna hii. Kilichokuwemo kinadondoka chini. Na ni wengi sana, tupo wengi tu wanaume kama hivi. Wala usikuogope.
Na kutoka hapo kama hela ndogo anakula kifinyo.
Nakwambia hivi, tena anaambiwa kabisa umetoka kuonga hela na anajua kabisa akishamfanyia mzigo ule pale, hana ujanja wote kwenda kuchukua mwanamke mwingine. Kwa sababu kuna mwanamke mwingine, mwanamume mwingine unaweza kumfanyia hivyo, alafu akatoka akaenda akasema, mbona kila siku mimi hela mke wangu nampa hela tu alafu atosheke hariziki. Kila siku tena malalamishi tu hivi na hivi, au sio bwana? Sasa mtu akaona ngoja labda nitafutie kijiji chumba nyumba ndogo kidogo hapa na mimi kidogo nikitoka pale nenda nikapate kidogo angalau ya kwenda kupoza moyo wangu kidogo kutulia. Maana na nyie kina mama nyie mna vituko. Mna vituko kwa sababu kwanza kitu kimoja mnachosema mimi nyie sehemu mnayopendwa hasa hamuitaki.
Nataka sehemu ya kufukua.
Mnataka sehemu ile ya kwenda kusumbuliwa. Yaani ile sehemu ya huyu mtu ananipenda huyu, anyie hata hamtaki. Nataka ile sehemu ya kwenda kubembeleza wewe. Sasa ndio maana inakuwaga hivyo mara zote. Kwa hiyo mwanamume bwana akipigwa na mke wake, alafu akaenda pale akanyamaza anakuja anazuga, basi huyo kuna sababu. Lakini mtu kama mimi hapa ngangari. Aya. Wewe jaribu, si mzee hapa. Ah, ningeenda kimwali ndani huko hapa jaribu kuniletea zake kama nitaleta upenzi na kusumwa vizuri. Oga ndani mimi na nini. Lakini
Sasa kwa nini sasa kinachonishangaza, kwa nini mkiwa mmepigwa? Najua mimi wanaume mnapigwa nyinyi.
aibu.
Kwa nini hamsemi? Kwa nini hamji kusema?
Aibu. Aibu. Unajua ni aibu kusema kwamba ni mke wangu kanipiga. Kutamka mbele za watu.
Aibu ya nini?
Aibu. Ila mwanamke kusema mume wangu kanipiga, hiyo ni safi inakuja. Bwana, lakini uende kasimame pale, mume wangu kanipiga, mke wangu kanipiga eti. Mke wangu kanipiga mimi jana usiku mpaka nalia. Wewe una mikono ama kitu gani? Sasa watu bado wanajua hamna kitu.
Sasa si useme usaidiwe.
Sasa kusaidiana. Ndoa nayo inaingiliwa.
Muda mwingine mwanamke anaweza akaitwa na familia au na rafiki zako akaambia, bwana shemeji, unachokifanya sio kizuri.
Anachamba wote, kama yeye na mkeo wameelewana wote atawachamba nyinyi, kila mtu akiondoka hapo ana kikombe chake anaenda kunywa mbele ya safari. Unacheza. Wewe wenyewe amependana haya hapo je kumwingilia. Sikiliza nikwambie. Ndoa haingiliwi. Yaani ndoa ya mtu bwana, hata kama ukimwona ni ndugu yako ni nani yako hivi na hivi kuna nini, haingiliwi. Kwa sababu yule yule unayemuona alikuwepo watu tayari, watu washaona, watu wanaenda kuachia talaka. Mwanamume anasema sisi tunaenda kuachia talaka, ndugu zako wametoka, watu wanaenda kuachia talaka.
Kufika kule mbele kule, alipofika kule kakimbia wale ndugu zake. So alikuwa anaenda kupeleka talaka kule kwa mkewe kule, kwa sababu kazidi sana kumnyanyasa ndugu yetu. Yeye kakimbia.
Mwanaume
Kakimbia kawai kule nyumbani ukweni kule, akaambia ndugu zangu wanakuja, afu mimi wanakuja leo mimi hata silijui hilo. Na kwa wenyewe hilo mimi silijui. We. Yule shemeji yao alisimama njiani mlangoni hapo. Kila mtu alirudi na kikombe chake cha mchambo. Kaondoka.
wakati walikopo pamoja, wakati wanatoka na wenzake.
Wakati walikuwa wote pamoja. Penzi aliingiliwi na mtu bwana. Alafu mwanamume ukipigwa ukaja ukanyamaza, sio kwamba eti kitu gani hapa. Sometimes unaona aibu. Sometimes unaona aibu. Sisi tulikuwa na mjomba wetu mmoja, alikuwa ni mlevi wa pombe. Kila siku analewa pombe, alafu anakuja kule kama alewa, alafu mkewe anapiga kila siku. Anamdunda kweli kweli na ana watoto. Siku yule mzee hajalewa pombe. Kaenda kuipaka paka tu hapa mdomoni kama kalewa vile. Akaja nyumbani akatulia. Hiyo ni true story kabisa. Katulia yule mzee pale, katulia yule sasa yule mshangazi yetu ndio anajua ni kama vile vile mzee leo kalewa nitamdunda tena. Wewe umetoka kule wapi pombe yako huko? Na yule mzee siku ile alikuwa hajalewa, yeye mwenyewe siku hiyo kapanga anataka mfundishe adabu mkewe. Kwamba sio kama kila siku anampiga anashindwa kumpiga. Ila anamheshimu. Basi siku hiyo bwana yule mwanamke kama kawaida yake kafunga mlango, yule shangazi anataka mtie adabu mjomba ndani asubuhi.
Kutana nacho.
Ah, mbona alitafuta msaada? Nyumba hii haina binadamu. Nyumba hii haina watu wakuja kutuka. Wewe umefunga mwenyewe mlango. Sasa leo unataka watu waje kufungua mlango kwa sababu yake nini? Wakati wewe kila siku ndo unafunga mlango kwa sababu akaambia leo mimi sijalewa.
Mzima.
Leo mimi mzima na akili zangu timamu, ila leo nataka nikupe fundisho ujue kama mimi ndo mume humo ndani ya nyumba. Ah, subutu. Mbona ilikuwa mwisho? Mwanzo na mwisho. Kwa hiyo mwanamume bwana akipigwa na mkewe alafu akanyamaza, si kwamba sometime anamuogopa au labda ni kitu gani. Mimi ninavyoona ni kwamba yani naona kama vile anaona aibu. Alafu anamheshimu. Siku hizi wenyewe nyinyi mkiguswa tu, nyinyi mpige nyie tu watu, mkiguswa nyie tu polisi. Mkiguswa nyie tu kidogo kule. Sasa wewe unafikiri utampiga mke ndani ya nyumba? Watu wana
Sasa na nyinyi watakuwa mnakimbilia polisi.
akimbilia polisi utaenda kufanya nini? Na si ndio aibu yenyewe nakwambia.
Kwenda kumwelezea askari bwana mimi nimepigwa na mke wangu.
Wewe na uzee wote unanikuta baba yako ninaingia kituo cha polisi nimepigwa na mama yako, wewe utacheka. Utasema wazee hawa tena wanaanza kupigana hapa mimi. Unaona? Kwa hiyo inakuwa hivyo. Kwa hiyo inakuwa ile ni kawaida tu, lakini sidhani kama kuna solution yetu tupigwe na mkeo alafu ndo kashtaki. Mimi sishtaki. Mimi hata kama mke wangu akinipiga alafu nikanyamaza, najua ni mapenzi yangu. Lakini siendi kumwambia mtu. Wala sitotaka swala hili litokeze. Kwanza ni swala la aibu. Unaona, ni swala la aibu. Mke mimi hawezi kunipiga. Mke wangu mimi hawezi kunipiga.
Ila wanaume wanaopigwa wapo.
Kibao tu. Ona wengi sana. Tunao sisi wengine, unajua kitu gani? Unajua ni pale pale tulipokuja tukisema kwamba nyumba zinastiri sana. Yes, nyumba zinastiri sana. Lakini kwenye majumba kuna mambo mengi yanatokea. Wapo wanadundwa tu. Unajua wapo wengi tu. Wengi tu, ya, yes, wengi. No, hakika ninachosema kwa sababu ninajua. Kwa sababu nishawaona. Ndio maana naongea kama hivyo.
Wengine nimekutana nao kabisa anakwambia mimi bwana mimi napigwa.
Wapo wanaopigwa, yani unajua tena ndio hivyo tena, tuwezi kufumbua fumbua kuchakura chakura sana ndani kule, lakini wapo wengine, wapo tunao mpaka washikaji wengine wapo wanapigwa. Wapo. Sababu unajua kitu gani, unajua kitu gani nikwambie, mwanamke bwana, kuna wanawake wawili. Kuna mwanamke mwenyewe ana nguvu. Yaani kivyovyote vile mwanamume hata kama akifanya nini hawezi kumdhibiti ule mke wake. Yes, mimi nimewaona watu kama hao.
Ana ubavu.
Yeah, kwa hiyo watu kama wale inakuwa ni vigumu kuja kumdhibiti. Lakini wengine ni kawaida. Yaani ni kawaida, ana uwezo wa kumpiga mkewe, alafu anapigwa na mke wake, afanye kitu anatulia, si kwamba anamuogopa mkewe. Hapana. Sometimes anamheshimu tu mke wake. Yes, ndio inapokuwaga tu namna. Lakini sio kama eti mwanamume akipigwa na mke wake anamuogopa. Siku akikubadilikia yule. Siku akisema leo nataka nibadilike, wewe ukitoka hapo moja kwa moja unalenga polisi. Ai, nyie tena. Nyie na polisi, mimi nakwambia nyie na polisi, mbwa na chatu.
Jamaa zetu.
Wallahi sio serious. Lakini hakuna shida. Mambo mengine ndio kama hivyo. Mwanamume akipigwa na mkewe basi akinyamaza basi mimi naona kama vile anazidi anamheshimia mkewe.
Kwa hiyo nawashauri wakaushe.
Kukausha mimi nashauri nini? Unajua ukisema amdunde naye shida. Mimi mwenyewe hapa nilipo naona. Nikiona mke wangu ndani kaanza ugomvi matatizo, najua hawezi kunipiga. Ila mwanamke bwana ni mtu mwenye mdomo. Na kama hujajichunga mwanamume, ambapo hujachunga ulimi wako au hujachunga mkono wako, unaweza ukapata na makesi kila siku. Lakini kawaida ni kwamba mwanamume alikuwa kweli, kwa maana kwamba mkeo unaona kabisa kwa maana hii inaelekea kwenye kwingine hii story. Sababu nyinyi mna tabia fulani hivi. Mnaweza mkaanza story wenyewe majumbani.
Naanza story tu hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi, ile story ile mnaivutia vutia mpaka mwisho wake inakuja kuwa ugomvi. Sio mwanamke mmoja wala wawili wala watatu wanaofanya hivyo, wote.
Mm.
Sasa ukishaona namna ile, wewe unainuka tu. Kwenda tu. Mimi nikishaona mke wangu sielewi, navuta shati yangu naweka begani, mzee, natoka na.
Mm.
Hata kama akifikiria nimeenda kwa demu wangu mwingine, potelea mbali, lakini mradi mimi nimeepusha amani pale, matatizo pale, hakuna shida.
Nenda na shughuli zako.
Lakini sasa ukimwambia mtu bwana mke wako kupiga mpige inakuwa noma. Ya, kwa sababu kuna watu wengine wanapiga kiasira, mtu mwingine hachagui sehemu ya kumpiga mtu. Anaweza kumpiga sehemu nyingine mbaya alafu mwisho wake ikawa shida. Ila ni kweli kwa maana kwamba kumpiga unapiga. Sasa hivi wewe serikali anakuambia usimpige mwanao, wewe utaacha kumpiga mwanao?
Huwezi.
Eh?
Huwezi.
Akiharibika serikali inakuja kusaidia kitu?
Haiwezi.
Eh?
Mm.
Kwa sababu mimi nimekaa South Africa.
Mm.
Nimekaa miaka mingi.
Mm.
Nimekaa miaka karibu 20 na South Africa.
Mm.
Lakini mtu anakuambia, askari mwenyewe anakuambia kabisa, "Oya sikiliza, mimi ni askari polisi.
Mm.
Huyu ni mwanao amezaa. Au sio bwana? Kwa mbele ya watu act kwamba unaheshimu serikali hivi, lakini huyu kesho akiharibika, ni askari kabisa mzungu kaburu ananiambia mimi maneno hayo.
Mm.
Huyu kesho akiharibika serikali haikusaidii kitu.
Mm.
Na tunawaona leo kesho, kwa maana kwamba watoto hawafanyiki chochote, wengine wanakuwa machoko, wengine wanakuwa hivi, wengine wanakuwa hivi, kwa maana kwamba mzazi anashindwa, anaogopa kumpiga mwanae kutokana na serikali zinakuwa zina mchape mdunde. Yule mzungu ananiambia mpige,
Ila akae vizuri.
akae vizuri, ukifika nyumbani kute vizuri ndani. South Africa wana tabia, wamewapa makaratasi watoto, wamewapa wale social worker wale social worker wamewapa namba za simu, kwa maana kama nyumbani unateswa, upige simu shuleni kabisa. Yaani ukiona nyumbani unateswa kule, basi piga simu hapa social worker, wale wanakuja, wanawaita nani hapa? Tunawahitaji hapa wa social worker wale ambao wana nini Kiswahili tunawaita nini hapa? Hawa nini hapa? Ustawi wa jamii. Yes, ustawi wa jamii. Kwa hiyo wale pale, yaani unakuwa, lakini tunadunda. Mtu akafanya mjinga anadunda. Mimi na watoto kule, watoto mama Mzulu, South Africa mimi. Lakini nilikuwa nadunda. Sasa ni sawa sana mke. Huwezi ukaja mkeo ukaja ukamaliza nguvu zako kwa mkeo ti. Kama unapigana na mwanamume mwenzako, sio kweli. Popote itakapokuwa bado anabakia kuwa mwanamke.
Ah, nashukuru sana.